Imetembelea kiwanja cha KM kilichopo Ukonga Magereza jijini Dar es Salaam, ambapo ligi daraja la tatu inatimua kivumbi leo majira ya alasiri, kati ya wenyeji TANZEBRA na Kampala University FC. Aliyo mbele yangu ni CEO wa TANZEBRA. Tutapata nafasi ya kumfahamu kwa majina, lakini vile vile tutapata nafasi ya kuifahamu TANZEBRA. Kwa nini TANZEBRA na sio KMFC? Hayo yote utayapata hapa hapa Maseta Online TV. Kikubwa tu kutoka kwako ni kulike, kucomment na kusubscribe ili uweze kupata updated zote zinazoendelea ndani ya Maseta TV. Habari yako kiongozi?
Nini salama salama. Kwa jina naitwa Don Henry Jackson Mwakilambo, ni CEO wa TANZEBRA au rais wa TANZEBRA.
TANZEBRA. Sawa, John, yes. Mwakilambo, jina kidogo la kati hilo linahitaji D mbili. Sio mchezo kulitaja. Ila hii Mwakilambo, hii kawaida wenzetu hao Waswahili. Sasa Mr. Don, rais ama CEO wa TANZEBRA. Kitu cha kwanza tumepata nafasi ya kukufahamu kwa majina na wasikilizaji wangu wa Maseta Online TV wameweza kukufahamu. Lakini kingine ambacho tunahitaji kufahamu mimi pamoja na watazamaji wangu wa Maseta TV, kabla ya kufahamu mengi yaliyopo ndani yetu, tunachotaka ni kujua kwamba kwa nini inaitwa TANZEBRA na sio KMFC ama Ukonga FC, kwa sababu tunaona baadhi ya timu nyingi zinazotoka maeneo mbalimbali huwa zinatoka na majina ya maeneo husika. Kwa mfano Goms Nature, utakuta sijui wanaitwa Vingunguti, sijui FC, sijui nani FC, ila wewe umeamua kuita TANZEBRA. Kwa nini imekuwa hivyo?
Ya kwanza napenda kushukuru kwa swali zuri ambalo swali ni makini sana, kwamba kwa nini tumependa kuita TANZEBRA. TANZEBRA ni muunganiko wa nchi mbili, Ujerumani na Tanzania. Sasa kuna timu ambayo inayotufadhili iko Ujerumani inaitwa Zebra. Sasa tukafikiria hapa tukisema tuite Ukonga au Mazini itakuwa kuna baadhi ya watu tutakuwa tumewaacha, tukaamua Tan kwenye Tanzania pale tukatoa neno ambacho inaitwa Tan, tukaunganisha tukapata TANZEBRA. Manake TANZEBRA manake Tanzania Zebra ina maana kwamba mikoa yote ya Tanzania tumeijumuisha hapo. Kuna mikoa ya Dodoma, kama kuna mtu ambaye ana kipaji mkoa Dodoma, mkoa Mbeya, Shinyanga, Singida, yani wote Zanzibar wanaruhusiwa kuingia kwa sababu hii ni TANZEBRA, ni muunganiko. Ili yani tumeamua tuchukue ili kwamba tuungane, yani vijana wote wajisikie wako huru.
Sawa sawa. Unajua katika kuanzisha kitu huwa kuna changamoto, hususani unaweza ukawa na idea ya jambo fulani na tayari ukawa umeshalipata jambo hilo kwamba utalifanya katika mazingira haya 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 na haya, lakini kuna maswala mazima yani tunachotaka tu kujua angalau kiufupi, ili kuchukua muda gani kufikiria kitu kinachoitwa TANZEBRA.
Ya hapa kilinichukua yani zaidi ya miaka yani uko nyuma nilivyokuwa niko shule nilikuwa na ndoto, lakini nilikuwa siamini kama zinaweza zikaja zikatokea, lakini nilikuwa na ndoto kwa sababu ndio maana kila siku nikasema hope is a working dream. Kwanza nilianzisha NGO ambayo inaitwa Planet of Hope. Hiyo planet ndio ikaja ikaizaa TANZEBRA. Yaani TANZEBRA haikuwa yenyewe, ilitokea kwenye mbavu za Planet of Hope ambayo ni shirika ambalo linahusika na masuala ya kijamii.
Sawa sawa. Planet of Hope. Kwa hiyo kabla ya kuwepo TANZEBRA kulikuwa kuna Planet of Hope. Na yenyewe vile vile ilikuwa ni Angels kama ilivyo TANZEBRA. Hiyo Planet of Hope ambayo inahusika na masuala ya kijamii ilikuwa imelenga vitu gani hasa ndani ya jamii?
Kwanza ilenga vijana, wazee na watu wenye mahitaji maalum, kwamba lengo ni kuwasaidia, sio kipesa, hata kutoa elimu inakuwa ni msaada na kuunganisha wote tuonekane ni wamoja.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo Angels zote wewe umekaa chini na kudili na masuala tu ya kijamii. Sawa. Na malengo au mikakati ambayo mmejiwekea nyinyi TANZEBRA kwa hiki ambacho mmechoamua kukifanya kwenye masuala haya hususan ya football, Unaona malengo yanakwenda wapi kwa sasa?
Ya kwanza kusema kweli, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kweli tumepiga hatua kwa kiasi kikubwa. Japokuwa kuna nchi ya Tanzania japokuwa kuna nchi ya Tanzania tunajulikana kwa sehemu ndogo, lakini tumepiga hatua kubwa kwamba kuna kama mwaka huu mwezi wa 9 tumekwenda Ujerumani, tumeenda kucheza mechi 5, hakuna hata mechi moja tulioipoteza. Ilifika stage mpaka wenyewe wa Jerumani wanasema kwa nini TANZEBRA isiyo timu ya taifa? Yaani watoto ambao wametokea mtaani, lakini mpira ambao unaochezwa ni zaidi ya vitabuni. Tumecheza na timu ambazo hazikuwahi kufunga, zinaitwa unbeaten, lakini sisi zilikaa chini tulizifunga. Yaani tulionyesha uwezo ambao ni mkubwa sana. Yaani sisi tupo sana kwenye vitendo kuliko kuongea.
Sawa, hayo ni malengo ambayo at least ambayo mmeanza kujiwekea na mmepofikia. Safari ya TANZEBRA ilianzia wapi na ilikuwa labda ni mwaka gani umeanza kupambana nayo mpaka leo hii umefikia hatua ya kuweza kutoka hapa na kwenda Ujerumani kwa ajili ya kuonesha kile kitu ambacho umechoweza kukifanya kwa wadhamini wako?
Ya kwanza hilo ni swali zuri kweli, napenda kushukuru. Safari ya TANZEBRA ilianza 2014 rasmi. Japokuwa ilikuja kusajiliwa 2015, lakini tulianza 2014. Tulianza Ulongoni. Tulikwenda, unajua sisi Waswahili kwamba nini, wafadhili walivyoanza kutupa misaada ikawa ni ugomvi, watu wakaanza kupeleka maneno kwamba bwana mnatumiwa mna nini na nini. Yaani sisi pale kidogo ikavurugika, ikabidi mimi na wenzangu tukaiacha ile timu, tukaja KM, tukaanzisha na watoto kuanzia chini. Yani kwamba mimi mwenyewe nilikuwa kocha, japokuwa fani yangu sio kocha, lakini ilinibidi niuvae uhusika kuwa kocha ili kwenda stage hadi stage. Na timu ilipokuwa bidi nitafute makocha ambao professional ambao waliosoma ili waweze kuongeza timu.
Kwa kumbe safari ilianzia Ulongoni, haikuwa hapa. Na Ulongoni vile vile lilikuwa ni wazo lako au labda ni watu kulingana na crew ambao ulikuwa nalo kipindi kile ndio lipelekea wazo mkafanyie kule?
Yeah, kwamba ili lilikuwa ni wazo langu kusema kulikuwa kuna la yangu ambao tulikuwa tuko karibu, yeye alikuwa anaishi Ulongoni. Yeye akanishauri bana, huku kuna timu ipo, kwa nini ili wazo lako usilihamishie kwenye timu hii ukaisaidia? Kwa mimi nikaona sio wazo baya, ni wazo sahihi, kwa sababu lengo ni kusaidia nini jamii na lengo ni kusaidia nini vijana. Nikaanza kuanzisha kule, lakini kule tena ikafika kukatokea uswahili mwingi, ikabidi ile tawi kuliacha kuanzisha lingine kuanzia chini, kuanzia kwenye foundation.
Ina maana miongoni mwa hawa wakubwa tunaowaona kuna watoto ambao ulianza nao mpaka wamefikia umri huu.
Ya, wapo tena wanafanya vizuri. Kuna mmoja anaitwa Michael Yona, Michael Bernard, kuna kina Seti, kuna kina Semedo, yani kuna majina mengine ambao ni majina ya mpira bidi niyataje, lakini wako ni wengi sana ambao tulianza chini, wakina Faridi ambao huyu ndo alikuwa ni mchezaji wa kwanza, anaitwa Faridi, mchezaji wa kwanza TANZEBRA.
Okay. Changamoto ambazo ulizokumbana nazo kwa wanajamii, kwa sababu tunaona kipindi unaanzisha hilo wazo 2014 2015 bado mpira ulikuwa sio fursa kubwa sana kwa Tanzania. Ilikuwa inaonekana kama ni sehemu ya watoto kupotezea muda. Yaani tulikuwa tumeweka kwenye kitengo, yani sisi tulikuwa tunaona ni kama tu mtu anafanya mazoezi basi. Mtoto akitoka kwenda uwanjani hivi na hivi, mzazi atafoka, atafanya mambo mengine ambayo yanakuwa sahihi bila kujua kwamba anasitisha ndoto za yule kijana, pengine anaweza kuwa mchezaji mkubwa. Ulipitia changamoto zipi kutoka kwa wazazi wa hawa watoto pindi unapowachukua na kwenda sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya michezo?
Ya kiukweli hapo ni sehemu ambayo ngumu sana kwa, yani kuna muda ilifika tulikosa nauli, ilibidi mimi na watoto tuingie mtaani kuchangisha, ila pesa ndogo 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 ambayo mtu akiwa ana 100, 200 Anatupa bidi niwapigie simu marafiki, majirani ambao wenye moyo walitoa, ambao walikuwa hawana moyo walikuwa wanatukatisha tamaa kwamba nyie hamtaweza kuanzisha timu, sio jambo dogo. Lakini niliamini kwa sababu mimi mwenyewe nina jicho la igo kwamba ninaweza nikaona kitu ambacho kinatokea miaka 10. Na kwenye maisha ukiamini unaweza, usisikilize ya watu kwamba wewe huwezi ufanye nini. Kweli mimi mwenyewe kibinafsi sikuwa ni mtu wa mpira kabisa reality, lakini ninaona fursa na ninapoona fursa lazima ni changamkie. Nimechangamkia fursa kama vile kijana. Ndio maana leo sehemu ambayo tumefika kila mtu anashangaa kwa sababu hawakuwahi kuniona nikicheza hata mpira wa nini wa makaratasi, lakini leo nafanya vitu ambavyo vikubwa kabisa. Kikubwa napenda kumshukuru Mungu kwamba ndani yangu kuna kipaji. Yani kwamba hii ni talanta ambayo Mungu ambayo ayonipa, kwamba sio mtu wa mpira lakini naweza nikafanya vitu vya mpira. Na vizuri sasa hivi nimeanza kujifunza vitu vya mpira. Na kitu kikubwa kwenye mpira tuamini Mungu. Na watu wengi wanapopotea kwenye mpira wanaamini kuna nguvu zingine. Sasa kama kuna nguvu zingine tunafanya mazoezi ya nini? Hiyo inakuwa ndio maana TANZEBRA tunamwamini Mungu na tunaambia wachezaji wasiamini nguvu zingine. Ndio maana hata tulivyokwenda Ujerumani tumepata nini ushindi wa kishindo. Watu walikuwa hawaamini, wazungu wanalia kwa sababu wanashangaa kwamba mbona Tanzania kuna vipaji, mbona havionekani. Lakini ipo siku tunaamini ndoto yetu itatimia kulipaisha taifa la Tanzania juu angani na kwenye mabara tofauti. Inawezekana kama tumeweza kulipeperusha Ujerumani, Italy wakaja, tunaamini tutakuwa juu zaidi.
Ukiachilia mbali changamoto ambazo ulizotoka nazo nyuma, kwa sababu ndipo ulikuwa unaanza, kwa hatua hii ambayo mmeofikia, unaona ni changamoto zipi ambazo kwako zinaanza kukuwekea vikwazo vya kushindwa kumalizia hii ungwe ya pili ambayo unakwenda kutimiza moja kwa moja ndoto zao vijana?
Ya kitu kikubwa sasa hivi unajua kwenye timu kama hii ikionekana, unajua mara kwanza mtu anaweza akaona kama vile mnacheza, lakini mkipiga hatua ikianza kuonekana pesa hapo, kuna watu wengine wanakuwa kidogo hawana mioyo ya kujishikilia, wanavyosemaga nini vijana, nani wakishaona pesa kidogo akili zinaanza lakini hawaoni kwamba hapo tulipofikia ni robo. Tunahitaji tufike juu zaidi, tuwe na uwanja hata mkubwa zaidi ya uwanja wa taifa. Inawezekana, lakini tunaweza kusema lakini inawezekana. Cha msingi ni kwenda na mipango. Kitu kikubwa nashukuru kwenye uongozi wangu sasa hivi uko smart, kwa sababu mtu akija anapewa mkataba na anapewa masharti, na kwetu ni zamu kwanza. Hatuna zile nenda huku nenda huku, sisi hatuna, na tunamwamini Mungu wa kwanza. Mungu ndio maana TANZEBRA kauli mbiu ni zamu kwanza.
Na kwa hapa nimefika uwanjani ila nimeona ni timu ya wanaume tu. Vipi kuhusiana na timu ya wanawake?
Ya kwa nchi kama Tanzania timu ya wanawake kidogo inakuwa ni changamoto. Yani mnaweza ukawapata timu ya wanawake ukaanza nao, wale ni rahisi sana kushawishika wakama. Yaani mtu anaweza akaja hapa akamwongopea kwa kiatu kama chukua hiki kiatu changu chezea timu nini nyingine. Huwezi amini hanaama. Lakini hapa TANZEBRA tunaagea bima, tunaagea viatu, tunaagea jezi, lakini anaweza asisamini mtu mmoja akaja akawaongopea wakama. Afu na timu za wanawake kitu kikubwa kinatakiwa ni nidhamu. Sasa timu nyingi wanawake wengi kuna muda mwingine wana react kama wao sio wanawake ni wanaume. Sasa sisi kwa upande wetu kitu hatuwezi kukubali. Mwanamke utakuwa ni mwanamke, mwanaume utakuwa ni mwanaume. Sasa kuna muda wakileta nidhamu mbovu utasema wewe, sisi nidhamu kwanza, tunakuonya mara kwanza, mara pili, mara tatu, hatuendani na wewe, naambia nenda kwenye timu nyingine kwa sababu usije ukatuharibia wengine chipukizi. Hilo ndo lengo kubwa.
Mpo kwenye ligi daraja la tatu, ina maana mlianza daraja la 4 mkapanda daraja. Hii daraja la tatu mmeshiriki mara ngapi kwa sasa?
Hii daraja la tatu tumeshiriki zaidi ya mara nne.
Mara nne bado hamjapanda kwenda daraja la pili.
Tumeshiriki mara nne, lakini tunaamini tutapanda mwaka huu.
Mwaka huu mnaamini mtapanda. Na mpaka kwa sasa hivi labda kwa mwenendo jinsi unavyouona ukiwa kama CEO, unaona kabisa kuna hatua ambayo unaweza mkapiga kuingia labda daraja la pili?
Ya hapa tumebakia tuna mechi mbili hizi, tukiweza kushinda tunaamini tutashinda. Tukiweza kushinda tutapanda. Sema bwana, kwa kweli mpira wetu wa Tanzania una changamoto sana. Yaani huo ni ukweli ambao usiopingika. Yaani utakuta marefa wanaongwa. Yaani sehemu sio ya kuweka penati, mtu anaweka penati. Kiukweli kama una roho ndogo unaweza mpira usiutamani kabisa. Kwa sababu kuna sehemu nyingine mtu anaweka penati sio sehemu ya kuweka penati. Mtu mwingine anakataa goli, sio kwamba goli kisa amechukua kitu kidogo. Lakini tumeona kwa wenzetu kule Ujerumani hakuna si mtu kwamba kachukua rushwa kwa nini. Tumecheza mpira mzuri, ndio maana game zote tumeshindwa. Game zote tumeshinda tena kwa kishindo. Lakini hapa muda mwingine linesman akipokea pesa kutoka kwa timu pinzani au refa ni vigumu sana. Yani kushinda yenyewe bidi kidogo damu imwagike. Lakini hivyo hivyo unaweza ukaenda mbele mtu anaweka offside kisa kwa sababu ya mipira ya ligi daraja tatu haionyeshi kwenye live. Lakini naamini ingeonyeshwa live ingepunguza uzalimu. Ingepunguza uzalimu. Ndio maana kuna timu zingine ambazo zinaweza zikaenda zikikuta vitu kama hivyo zina nini give up kwamba da sasa watu wanajitoa, wanaweka kambi, wamekeza hela kibao, afu wanatengenezewa yani ili mradi washindwe. Inakuwa sio kitu sahihi.
Sawa, tukirudi hapo kwenye masuala ya uwekezaji wa hela, vipi kwenye ligi daraja la tatu kuna fungu lolote ambalo linatoka TFF au labda tu ni watu kujikusanya na kwenda kupambania?
Ya, hilo ni swali zuri sana kwa nchi yetu kusema kwamba eti litoke fungu kwamba TFF au BMT, hiyo ni ngumu. Cha msingi hapa tunajipambania senyewe, tunajichanga, na kama kuna ufadhili wakiwekeza tunaweza tukaenda. Lakini kwa sema kwamba eti kwa TFF kwamba kutoa fungu hapana.
Sapoti ya Angels hizi ambazo mnazozianzisha, kuna sapoti yoyote ambayo serikali na yenyewe huwa inatoa aidha kwenye hizi taasisi za kimichezo kama TFF na nini kwenye Angels zenu?
Ya, hiyo kwa TFF sawa, inatoa muda mwingine inakuwa inatoa elimu kuhusu masuala ya mpira. TFF wana tuita wana hasa hapa kuna kongamano hili na hili na hili. Kweli tunakwenda pale tunafundishwa kuhusu maadili ya mpira, kama marefa watafundishwa urefa, wachezaji watafundishwa kuhusu maadili, tekniki, mbinu na nidhamu. Hiyo kwa TFF inatoa. Kwa hilo mimi nawapongeza sana TFF.
Na nyie kama TANZEBRA mmeshawahi kuhudhuria mara kadhaa?
Ya, sisi tushakuzulia mara mbili. Mara mbili.
Mbili tu. TANZEBRA, ukiachana na swala la nyie kwenda Ujerumani na kwenda kufanya hizo trial kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya wachezaji na mambo mengine kama hivyo, ziara za ndani ya nchi mmezifanya mara ngapi kwenye timu hizi ambazo zipo ngazi kubwa, kwa mfano Yanga B, Simba B, sijui JKT B, sijui nini na nini, hizi ambazo tayari zina timu kubwa daraja la kwanza na ligi kuu?
Ya, hizo ziara tumezifanya zaidi ya mara 10. Ya, hizo mara nyingi tunakuwa tunaenda kama Simba B, Yanga B, Azam. Lengo tuweze kupata changamoto. Unajua huwezi ukakaa kama jiwe, muda mwingine lazima uende sehemu nyingine upate changamoto, ujue kwamba mimi mapungufu yangu haya, mimi mapungufu yangu haya, mimi natakiwa niongeze kitu fulani. Muda mwingine tunaweza tukaenda nini Azam, tukaona bwana sisi ndio tumeenda kwa mfano tumefungwa, tunaangalia je, tumefungwa nini bwana, hawa wako nini physics, sisi hatupo nini physics. Tukirudi nyumbani tunaongeza physics, tunaomba tena. Sasa tukaenda Simba tukaona tucheze nao Simba, je sisi tumepungukiwa nini, labda mbinu, tunafanyaje? Tunakaa na jopo la TANZEBRA, tunakaa tunaongea bwana, hapa mbinu tupungukiwa ni hii na hii na hii, au tumepungukiwa striker, au tumepungukiwa nini beki. Tukipata beki mambo tunafanya vitu vinakwenda kwenye system sawa.
Na matokeo vipi? Matokeo mmeshawahi kuonesha ubabe kwenye timu yoyote kati ya hizo?
Ya kwa Yanga tumeonyesha ubabe tena mara mbili.
Wamekuwa wateja.
Yani sisi Yanga kwetu wanakuwa wateja mara mbili yani bila shida mara mbili.
Okay, sawa sawa. Sasa baada ya safari ya kutoka Ujerumani, baada ya kuwa mmetoka Ujerumani na kurudi, labda pengine kwa sasa hivi TANZEBRA mmeweka malengo yapi tena?
Ya kwanza hilo ni swali moja zuri sana na nalipenda. Kwanza kuna lengo ambao kwamba wachezaji wanaidai timu kwamba kazi tuliagea wameshafanya. Inatakiwa sisi tuwapiganie waweze kurudi kule wakafanye nini trial. Kuna timu kibao ambazo tumecheza nazo kule zinawahitaji wachezaji wetu. Maana hapo tutakuwa kwenye process ya kuongea nao. Afu na kitu cha pili tuna plan ya kujenga uwanja. Hii ni jambo moja kubwa kwa sababu lazima tuache legacy, kwa sababu mimi mwasisi ipo siku sitakuwepo. Kwa mfano Mungu kanichukua, lazima niache legacy kwamba kulikuwa kuna mtu anaitwa Don, kwamba legacy ni muhimu. Sasa tukiwa tuna uwanja tutaacha legacy, lakini tukiwa tuna bla bla kutakuwa hakuna legacy. Lazima tuache vitu ambavyo vitukuu vyetu vije vitumie. Yani namaanisha kwamba sisi tunatakiwa watu wenye timu tuache ubinafsi, tutengeneze vitu ambavyo hata vizazi vijavyo vitatumia. Ndio maana napenda kumtolea mfano Rais wetu John Pombe Magufuli. Tuna treni ya umeme. Yaani na tumeenda Ulaya tumevikuta hivyo vitu kwamba kumbe inawezekana, ukiamini inawezekana. Sema sisi mara nyingi tunakuwa tunakosa kujiamini, na vile vile kama timu nyingine tunatakiwa tusipokee ushauri kwa watu ambao walioshindwa. Pokea ushauri kwa watu ambao walioshinda, watakwambia changamoto sio kuikimbia, tunaiface. Hata sisi watu wengi tukipata changamoto tunataka tukimbie. No, iface changamoto hiyo ndio daraja lako.
Uhitaji wa Wajerumani dhidi ya timu yako. Mara kwanza waliambia kwamba wao wenyewe walikuwa wako surprised na kitu ambacho kinachofanyika. Je, kuna timu ambayo ilikuwa inahitaji huduma kutoka kwa baadhi ya vijana wako na process labda zilikuwaje na ilikuwa vipi?
Yani kiufupi timu zote tulizozifunga manake tulizishangaza, tulizionyesha vitu tofauti, kwa sababu timu tulizozifunga zilikuwa wachezaji wake wanalipwa kwa wiki. Kwa wiki wanalipwa hela nzuri tu, wengine wanalipa dola 4,000 kwa wiki. Lakini sisi ambao hatulipwi huku tumetokea huku ukwetu Ukonga, lakini tukaonesha kwamba sisi tunajua mpira kushinda wao, kitu iliyoshangaza sana, kwa sababu kimbinu tumewashinda, kinguvu tumewashindwa, physical tumewashinda. Walikuwa wanajiuliza mara kumi kumi, hawa wanakula nini? Tukasema nakula ugali na maharage wakichanganya na dagaa. Mbona na nguvu kana dagaa au ugali na maharage kidogo unakuwa uko physical.
Sawa sawa. Okay, kwa hiyo wao kama wao walihitaji hata angalau waliweza kuonana na management kwamba tunamhitaji huyu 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 na huyu, au labda hicho kitu hakikufikia huko.
Ya kiufupi walikuwa wanaonesha vidole kwamba bwana ile iko vizuri, iko vizuri. Sasa kwa lazima kwamba hivi kila kitu kinafuata nini, yani process waliokuwa wanaonesha, sisi tukawacha kwanza, wao wanatakiwa waje kutufuata sisi, kwa sababu muda mlemle tungefanya kwamba hivi na hivi, tumewaacha, tunaamini kwa sababu kule kuna uongozi ambao unafanya kazi kwa ajili ya TANZEBRA, na huku tupo TANZEBRA, wale watatupa sisi mrejesho kwamba kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Ndio maana wachezaji wote waliokwenda kule walikuwa wanapiga picha na nini, kwa sababu wanaamini, wanajua, wanaamini Afrika ni wajanja janja. Kwanza wakasema tunamtaka mchezaji huyu, akaja mchezaji mwingine, hilo anajua. Ndio maana walikuwa wanawahoji wao, wanapiga picha wao, manake wao walikuwa wanatunza nini rekodi. Hilo tumewachia wao.
Sawa sawa sawa. Sasa hii ni Angels TANZEBRA, ina maana inachukua watoto wenye vipaji kama hivi, kipaji cha mpira, na unaweza kuwapambania.
Kuna watoto wengi ambao wapo mitaani wanacheza hizi timu za mitaani ambazo zinakuwa hazina malengo, hazina future. Hawajui kwamba kesho yao watakwenda kuiweka wapi. Zaidi ya kadri umri unavyozidi kwenda, basi anabaki ni majina tu ya mtaani. Hao wenyewe nyinyi kama TANZEBRA mnawapokea vipi endapo mtu anasema bwana, mimi nataka sasa nikajiunge na TANZEBRA? Kunakuwa kuna taratibu zipi, aidha labda masuala ya malipo na mambo mengine kama hivyo?
Ya, hilo ni swali zuri kwa sisi au watu wengine, kwa sababu kuna uongozi, kuna mtu ambaye kama mchezaji mpya anakuja kuna uongozi ambao watampa taratibu kwamba hapa unajaza fomu, unakuwa na kitambulisho, lakini hatulipi ada. Ada sisi hatulipi, sababu lengo ni kusaidia jamii. Kusema tusaidie jamii kwamba tukisema waanze kulipa ada, kuna watu ambao tunajua mtaani ila kula tu inatushinda. Mimi mwenyewe haya maisha nasema nimesha yaishi. Sasa kumwambia mtu alipe ada ni bora hiyo hela akanue nini marage au nini ale. Sasa lengo ni kusaidia jamii, na sisi tu lengo letu kusaidia jamii hii ambao chini kabisa, ambao hohe hai haijui kitu chochote. Ndio maana tunawasaidia hata swala la kwa katia bima, tunakatia bima bure kabisa. Tunagea jezi bure kabisa. Lengo ni kusaidia jamii, yani hatupo sana kwa ajili ya kujinufaisha sisi. Tunajua kwa baadaye manufaa yatakuja. Yani tunasema kwamba yani faida hazifosiwi, zitakuja tu zenyewe.
Neno la mwisho kwa wazazi, kwa wazazi wa watoto, kwa sababu kwa mfano naamini kuna changamoto nyingi ambazo za maneno mnazokuwa mnazipitia kama viongozi pindi unapofikia tu bwana, bana kuna swala kwenda sehemu fulani bwana, unatakiwa utafute hiki, utafute hiki, utafute hiki, utafute hiki. Mzazi naye anakaa chini anasema bwana, kuna safari moja mlikwenda sehemu fulani, mbona mlienda afu mkarudi hakuna chochote kilichoendelea. Haya atakuwa tu ni mambo ya Kiswahili tu hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe unawaambia neno gani hao?
Unajua maneno ya wazazi mara nyingi tumeshayazoea. Sio tena si wenyewe tunaishi uswahilini. Hivyo vitu tushavizoea. Cha msingi sisi wanatakiwa kwanza wawafuatilie watoto wao, je, tabia zao zikoje wanavyokuja ni TANZEBRA. Na je kwamba tunasema tutawauliza, je, mwanao amefanyia nini TANZEBRA, au yeye anataka mwanao afanyiwe kitu na nini TANZEBRA? Lakini sisi tunajua tutapambana kadi ya uwezo wetu ili kufikia malengo. Lakini najua huko wataongea hiki na hiki na hiki, hivyo ni vitu vya kawaida. Yani wanasema hivi, yani tembo atishwi na kelele za chura, maji atakunywa tu.
Sawa sawa. Na swali lingine kidogo la mwisho ambao kidogo lingesahaulika, ukiachana na swala zima la masuala ya mpira, kwa sababu kadri watu wanavyozidi kucheza na nini, umri unakuwa unakwenda, wanakuwa katika swala zima la kutumikia taasisi ili mradi iweze kusonga mbele. Vipi, kuna mazingira yoyote wezeshi ambayo yanaweza kumsaidia huyu mchezaji aliyopo sasa hivi, hata kama akikosa nafasi ya kuendelea kimichezo, basi apate nafasi ambayo inaweza kumsogeza mbele kimaisha?
Ya, hilo ni swali moja nalo ni zuri na muhimu. Yani kitu kikubwa TANZEBRA kuna fursa nyingi sana kuachana na mpira. Maanake tukiona fursa yoyote ambayo mtu fulani ambayo inamfiti, tunamwambia bwana kuna fursa hii, kuna fursa hii. Ndio maana mara ya kwanza TANZEBRA tulikuwa tunatengeneza sabuni. Tunaziuza, zile pesa zilikuwa zinakuja kwa wachezaji. Na vile vile tuna shamba Bagamoyo eka 10. Kama tukimwona mchezaji ambaye anayependa kilimo, kwa sababu tulishawapeleka wachezaji kusoma Zanzibar na tukawalipia kwa pesa zetu. Tukaambia ndeni shamba, lakini hawakuperform vizuri, lakini tukaona okay, nayo tunaichukulia kama vile changamoto.